Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali kusimama mbele yenu tena kwa siku ya leo. Mara nyingi nasema nikisimama hapa mimi si mgeni, ni mgeni kwa wale wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Suzana Ezra, ni mke wa Askofu Ezra. Tulikuwa na semina ya wake wa wachungaji na viongozi wa kurugenzi ya wanawake. Tulianza Ijumaa na Jumamosi. Tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kunipa kibali siku ya leo kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana ili kusema kile Mungu anachotaka kusema nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo tutalipata katika kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wa 13 hadi 16. Isaya sura ya 29 mstari wa 13 hadi 16. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako, mbele ya wajoli wako Bwana. Mimi si kitu mbele zako, bali wao ni watu wa thamani sana, maana uliwanunua kwa damu yako Yesu. Baba, muda huu na wakati huu ninakuita ukaseme na wana wako Mungu. Nitumie kama spika, mnenaji akawe wewe. Fungua masikio yetu ya kimwili na ya kiroho Bwana, yakawe na utayari kupokea kile ambacho unachotaka kusema na kanisa lako. Asanti Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, maana utatufundisha zaidi na zaidi. Utukufu, sifa na heshima ni vyako milele na milele, ndiwe Mwokozi. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo ni mambo yanayoleta upofu wa kiroho. Tunasoma katika kitabu hicho cha Isaya sura ya 29 mstari wa 13 hadi 16. Naomba Mama Askofu.
Isaya sura ya 29 13 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Mstari wa 15. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga? Hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba? Yeye hana ufahamu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Bwana aliyokuwa akimwambia Isaya awaambie watu wake wana wa Israeli. Israeli waliendelea sana, lilikuwa ni taifa teule la Mungu. Waliona wanapendwa sana na Mungu. Mungu aliwapigania mara kwa mara, aliwatetea, aliwapigania, aliwashindia, alisimama nao. Lakini Israeli mara zote walienda kinyume na mapenzi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo Bwana akamtuma nabii Isaya.
Akawaambie maneno haya tuliyoyasoma hapa, ambayo kwa siku ya leo sisi kama kanisa, watu wa thamani tulionunuliwa na Bwana kwa damu ya thamani, ambayo kwa sasa kanisa limeiacha maagizo ya Bwana, linafuata njia zake zenyewe, linaenda katika mambo yake yenyewe. Watu wanamwambia Bwana kwamba wewe haujaniumba. Tunaona jinsi gani hata wanawake wanavyojibadilisha, badala ya kuwa mweusi anakuwa mweupe, wengine wanaongeza vya kuongeza, wengine wanaishi katika maisha yasiyompendeza Mungu, yasiyokuwa matakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi Mungu akamtuma nabii Isaya akawaambie kwa maneno haya ya kwamba watu hawa wananisema kwa midomo tu. Watu ukisimama kuomba wanaomba kwa bidii sana. Yaani mtu anaweza akasimama kuanzia saa hizi mpaka jioni anaomba, lakini Bwana anaona kwamba anamuomba kwa midomo, moyoni mwake yuko mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli. Walijiona ni taifa teule, wameteuliwa na Bwana, wakajisahau kwenda katika yale maagano na maagizo ya Bwana aliyowaagiza, wakaenda tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaona jinsi gani watu wanaenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Sasa hivi zinafungwa ndoa za jinsia moja. Hayo yote ni machukizo yaliyomchukiza Bwana tangu enzi hizo za nabii Isaya, na hata leo yanamchukiza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema hivi, kitu alichokifinyanga mwanadamu aliyemuumba yeye anaweza akamwambia uliyeniumba hukuniumba vizuri? Mfinyanzi, chombo anachokifinyanga, kile chombo kinaweza kikamwambia mfinyanzi kwamba hapa mimi hujanifinyanga vizuri. Ndivyo wanadamu wa leo wanavyomwambia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi ghadhabu ya Mungu ikawaka juu ya Israeli. Na siku zote Bwana hajawahi kuleta maangamizi kabla hajaonya. Israeli walionywa, hawakuonyeka. Walionywa sana, maana lilikuwa taifa teule la Mungu. Kama kanisa tunavyoonywa sana, maana sisi ni watu wa thamani mbele za Mungu, lakini hatuonyeki. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo akamwambia kwamba watu hao wananikaribia kwa vinywa tu. Wanasema wananipenda. Wakifika kuomba wanaomba sana, waimbaji wanaimba sana, yani sadaka wanatoa nyingi ili waone na watu. Lakini Bwana vyote havyo anaviona kama makapi, si kitu mbele zake. Bwana hahitaji sadaka zako. Bwana hahitaji ule muda wako unaotoa kwa ajili ya kazi yake. Bwana anahitaji umesimamaje mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Isaya akawaambia, mioyo yenu ikifarakana na Bwana, Nabii Isaya aliwaambia, mioyo yenu ikifarakana na Bwana, Bwana hatawajalia kitu chochote. Kwa hiyo Nabii Isaya akawaambia kwamba Bwana amesema kwamba mioyo yenu ishike maagizo ya Bwana, ndipo Bwana atakapowakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya duniani si chochote. Unaweza ukapewa heshima kubwa duniani, lakini usipoheshimiwa na Mungu, wewe ni kama takataka mbele za Mungu. Na ndivyo wanadamu wa siku ya leo wanavyotaka waheshimiwe na watu. Yaani hakuna faida ya kuitwa wewe mheshimiwa mbele ya watu. Tuangalie maisha yetu ya duniani tunaishije.
Watu wanaishije? Kwani tunadumu? Vya duniani ni vya muda tu. Haya mambo tunayoyaona yote ni ya muda, ambavyo baadaye kuna maisha mengine, na hayo maisha mengine ndio maisha ya thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawaambia kwamba watu hawa heshima yao ni maagizo ya wanadamu kama tunavyoagizwa. Samahani askofu. Askofu amesimama hapo akasema kwamba tutoe nini? Ni harambee ya nini? Ya taifa. Watu tumesimama, tumetoa, tumetoa, tumetoa. Kutoa tumetoa, lakini je, umeshika maagizo ya Bwana? Unafanya umeshika maagizo ya watu. Tumeambiwa kuna mchango wa kitu umetoa, kile hiki hapa umetoa, unatoa sana kusaidia watu wasiojiweza, unatoa sana muda wako kuja kanisani, lakini shika maagizo ya Bwana, usishike maagizo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji asome katika kitabu Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Injili ya Mathayo 15, sura ya 15 mstari wa 8 na wa 9.
Neno la Mungu linasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Huyu naye Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayenena hapo naye pia ni Yesu Kristo. Unajua Mafarisayo walikuwa watu wanyenyekevu sana. Wanapoingia hekaluni wanaingia kwa kunyenyekea, wakiomba wanaomba kama hawataomba tena. Ndio maana ukisoma wale watu wawili walioingia hekaluni, yule Mfarisayo badala yeye ya kuomba toba kwa Mungu alianza kuomba, E Bwana nakushukuru, mimi si kama hawa wengine, watoza ushuru, watu wenye dhambi, watu wasiofaa. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbele za Bwana akilia kwa huzuni, kwa uchungu, akisema, Bwana nisamee, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Bwana linasemaje? Yule mtoza ushuru ndiye aliyesamehewa. Yesu alikuwa akiwaambia Mafarisayo, walijiona ni watu wa maana sana, wameishika Torati, wameshika sheria ya Musa, yani wameshika yale maagizo ya wanadamu, lakini hawajaishi maisha ya kumpendeza Mungu, hawajaishi kulingana na agizo la neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu mwisho wao ni kuangamia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anayemtazama Bwana ni mtu anayeishi maisha gani? Mtu anayemtazama Bwana anaishi maisha gani? Mtu anayemtazama Bwana anafanya mambo yafuatayo. Mtu anayemtazama Bwana anafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ataulinda moyo wake. Yaani mtu anayeishi maisha ya kumpendeza Bwana, jambo la kwanza anaulinda sana moyo wake. Naomba msomaji usome katika kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 23.
Mithali ya 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen. Naomba urudie tena.
Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu Anayeishi kwa kumtazama Bwana anaulinda sana moyo wake. Maana moyo wa mwanadamu ndiko zitokako nini? Chemichemi za uzima. Uzima wako tunauona kupitia moyo wako. Yale unayoyaishi yanatoka moyoni mwako. Matendo unayoyatenda yanatokana na moyo wako. Bwana Yesu atusaidie. Hilo ndilo jambo la kwanza Bwana analotaka mtu aishi kwa kumpendeza yeye. Ukiwa unaulinda moyo wako utakuwa unampendeza Mungu sana. Hauwezi kuyumbishwa na kitu chochote duniani. Huwezi ukaacha imani yako uliyeipokea pale Yesu ulipokutana na Yesu. Unajua kanisani kweli tunasali, lakini kanisa haiwezi kukufikisha mbinguni. PMC haitakufikisha mbinguni. Ulipokutana na Yesu ukakiri kwamba ukampokea kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yakaanza upya, moyo wako ukabadilishwa, ukaanza kuenenda sawasawa na maagizo yake. Na hata usipobadilika, wewe ndiye mtu unayempendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili anayempendeza Bwana. Mtu anayempendeza Bwana atalinda mwili wake katika utakatifu. Yule anayempendeza Bwana ataulinda mwili wake katika utakatifu. Naomba msomaji asome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 na wa 5. Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5.
Neno la Mungu linasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kila mmoja wenu aweze kuulinda mwili wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua watu wanasema Mungu anaangalia moyo. Moyo unaonekana. Wewe unaona moyo wangu? Nani anayeuona moyo wangu? Bwana Yesu atusaidie. Anayeuona moyo wangu ni nani? Mimi mwenye moyo wangu ndo najua unaishije. Mimi mwenyewe na Mungu. Mungu anaujua moyo wangu na mimi naujua moyo wangu. Lakini wewe unayeniangalia unauona mwili wangu. Mwili wangu ndio unaokupa ushuhuda kwamba yule mtu anaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unajua kanisani kwa nini watu hawaji kwa Yesu? Kwa sababu matendo yetu sisi tuliomo ndani ya kanisa, mili yetu sio hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaishi kanisani tu kama kichaka, tunajificha humo. Na ndiyo maana hatuna ule mwanga wa kuwavuta kwa Yesu, kwa sababu watu wanapotutazama hawaoni chochote ndani ya miili yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakatifu wa Mungu walilinda sana miili yao, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hawakuchafua kwa kitu chochote hapo. Neno la Bwana linasema walilinda sana kwanza na uasherati. Sasa hivi kanisa, uzinzi na uasherati vimejaa sana kanisani. Watu wanalichafua hekalu la Bwana. Neno la Bwana linasema, au hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na Roho hawezi akakaa mahali palipo uchafu, haiwezekani. Linda sana mwili wako. Mwili wako ndilo hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neno tena linatuambia tujitenge na mambo yote ambayo yanayoweza kuuchafua mwili. Hata mavazi tunayoyavaa yanaweza yakauchafua mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani waimbaji, waimba kwaya. Ukija hapa madhabahuni umevaa mavazi yasiyompendeza Mungu, umeuchafua mwili wako na roho yako ndivyo inavyofanana.
Huwezi ukaja hapa unamwimbia Mungu umevaa nguo za ajabu ajabu. Mtu anayetazamia siku moja akawe katika ufalme wa mbinguni anaishi maisha ya kujilinda. Hakuna mtu ambaye ana safari jamani. Kama mimi nasafiri saa 8, mida hii siwezi nikawa hapa. Kila saa nakagua tiketi yangu inasemaje, naondoka saa ngapi. Na tiketi tulionayo ni matendo yetu. Mtu anayeelekea mbinguni anakagua matendo yake. Je, ninavyoishi kweli? Treni ikija, Bwana Yesu atusaidie, nitakubalika? Treni hii ya mwendo kasi ukienda na mizigo isiyofaa unaachwa, si ndio? Ukibeba vifurushi hawakubali. Kule ni begi tena nzuri smart. Na mbinguni ni hivyo. Ukiwa na matakataka mengine mengine hakuna kuingia. Kule hawapokei rushwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kule sio hapa kanisa la MOTOMOTO eti kila mtu aingie, wenye dhambi njooni mtatubu nini. Kule ni matendo yako ndiyo tiketi yako. Yakionekana hayafai unabaki, ni jehanamu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Chunguza sana njia zako. Linda moyo wako. Linda mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haishi mahali pachafu. Mtu aliyeokoka anajitenga mbali, anaondoa mizigo yote, yaani anaondoa mambo yote yale ambayo anaweza yakawa kizuizi cha yeye kuingia mbinguni. Kwa kila kitu anachoona ni takataka. Unajua kuna mambo ambayo ni madogo madogo, hata hasira tu ni mbaya, manunguniko tu ni mabaya. Wengine wanakuja kwenye ibada, kazi yao ni kuangalia muda, hivi ni saa ngapi? Askofu naye akisimama kuomba anachelewa. Yaani mimi nilikuwa na mpango wangu huko, nilikuwa na appointment saa 9 na tumeagana saa 8:30 tutakutana, na sasa hivi bado anaanza kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Yote hayo ni vizuizi vya kukuzuia. Huwezi kuingia kama una mambo kama ya kufanana na hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Bwana linasemaje? Heri wenye mioyo safi, maana hao ndio watafanyaje? Ukiwa na moyo safi usiobeba kitu chochote na mwili wako umetakasika, wewe ndiye utakayemuona Bwana. Hakuna atakayemuona Bwana akiwa na moyo uliochafuka. Usijidanganye eti mimi nimetakasika moyoni, mwili wako ni mchafu, unafanya mambo yaliyo machukizo. Kila Jumapili nitaenda kutubu. Mimi nitatubu, nitaenda kwa mchungaji wetu askofu, nitamwambia tu yataisha. Unajuaje ukipanda basi unatoka Tegeta hapo njiani unapata ajali unakufa? Utakutana na askofu kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Linda sana maisha yako. Jilinde na tamaa zote za mwili. Hata kutenda dhambi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni ina sumu kuzidi sumu ya nyoka. Dhambi itakuua, utaangamia. Biblia inasema kila mtu atasimama mwenyewe kutoa hesabu yake. Usiangalie mbona huyu anaimba kwaya na ana mambo haya na hawamfanyi chochote. Ndivyo tunavyoishi kanisani. Tunaangalia kwa kusomana. Fulani yeye ni mzinzi. Vijana wanasema yeye ana mbona fulani ana nyumba ya pili kule na anaendelea vizuri. Ngoja na mimi nifanye hivi nitaendelea hivyo hivyo. Hapana. Hesabu yako ni ya wewe mwenyewe. Mbele za Mungu hakuna mimi ni mtoto wa askofu au mimi ni mke wa askofu au mimi ni muumini wa MOTOMOTO. Bwana Yesu atusaidie sana. Mbele za Mungu unasimama wewe kama wewe. Unatoa hesabu yako mwenyewe na hukumu unaipata mwenyewe. Kwa hiyo linda sana maisha yako, linda moyo wako kuliko kitu chochote ukilinda.
Mwili wako usiuchafue kwa jambo lolote, ili siku moja ukamwone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumwona Bwana usipolinda vitu hivi viwili, mwili wako na moyo wako. Usipovilinda wewe huwezi ukamwona Bwana. Au ukilinda kitu kimoja, nimeulinda mwili wangu, moyo wangu sijaulinda, mimi siwezi nikamuona Bwana. Lazima uyalinde yote mawili. Linda moyo wako, linda mwili wako, na siku moja Bwana atakwenda kukupa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe sasa kujichunguza, ujikague. Je, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Moyo wangu, Yesu akija atakuwa tayari kuninyakua? Maisha yako unayajua mwenyewe. Wahubiri wanahubiri sana, watu tunafundishwa mambo mengi, lakini masikio yetu tumeziba na pamba. Kuna watu wengine wanakuja kanisani, anakaa kule nyuma kule, huku mhubiri anahubiri, yeye anachati na simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye yuko anachati huku, na sasa hivi si tuna Biblia kwenye simu. Wengine tunaona kama anasoma Biblia labda iko kwenye simu, kumbe yeye yuko hapa tu ili mchungaji au anaona ni mshirika, anashiriki nasi, lakini katika ufalme wa mbinguni hayupo kabisa. Yaani hayo ya kupoteza muda, nafuu ungekaa nyumbani. Usije kanisani ili uonekane kwa mchungaji. Kaa nyumbani ufanye mambo mengine. Ukija kanisani, njoo unakuja kwa ajili ya Mungu wako. Umekuja kumwabudu Mungu wako, wala hujaja kumuona Askofu Eliasafi, wala hujaja wazee wa kanisa wakuone. Wengine tumekaa kanisani, nikifa fulani alikufa, alienda kutupwa kama mzoga, mimi nikifa nifanyiwe sala. Sala haitokusaidia kitu chochote ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ambaye hajazikwa, kama aliishi maisha ya matakatifu, huyo anaurithi ufalme wa mbinguni, uzima wa milele ataupata. Lakini hata ungefanyiwa sala na dua na maombezi ya aina gani, kama maisha yako hayajampendeza Mungu, jehanamu inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Na hilo ndilo neno la Bwana. Naomba tusimame. Huu ni muda wako wa wewe kujioji sasa. Hoji moyo wako sasa. Moyo wako ndo hazina ya kila kitu. Yale tunayoyaona mwilini yote yanatoka moyoni. Ni muda wa wewe kuuhoji moyo wako. Moyo wangu unaishije? Unajua. Na ni muda wa kusalimisha maisha yako kwa Bwana. Anza upya na Bwana. Bwana ni mwingi wa rehema kwa yule anayeomba rehema. Ukiomba rehema kwa Bwana, Bwana atakurehemu na ataanza maisha mapya na wewe. Karibuni wanaprezi, karibu mchungaji, uongoze watu katika maombi. Bwana awabariki sana.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova, atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa
Utakufa na utaishi.
utaribishe
Mkaribishe Baba Jehova,
atawale maisha yako.
Tengeneza,
Tengeneza maisha yako,
utakufa na utaishi.
Mkaribishe Baba Jehova, atawale maisha yako.
Atawale Oh, atawale maisha yako,
Atawale maisha yako.
Oh, atawale maisha yako,
Atawale maisha yako. Ikiwa unasema Yesu akirudi wakati huu, saa 8 hii atakuacha kwa kuwa ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, kwa kuwa na makosa, kwa sababu ya makosa, kwa kuwa na maovu kwa sababu ya maovu. Neno la Kristo limekuja kwako mchana huu leo ya kwamba unatakiwa utengeneze. Viko vizuizi vinavyokuzuia. Wewe unajua ile dhambi inayokuzuia, inayokufuata, inayokukamata kwa upesi. Ni wakati mwingine umwambie Bwana, ninaomba neema ya utakaso, ninaomba neema ya msamaha. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua.
Wanijua vema Bwana,
Yeye anajua maisha yako,
wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje
lakini anajua na hatima yako. Ni sauti ya upole ambayo imekuja kwako
wanijua,
uweze kutubu
Yesu wanijua,
dhambi isiendelee kukutenga na huyu Yesu.
Yesu wanijua vema Bwana, nikoje mbele Yesu wanijua, vema Bwana, mimi wanijua,
Vema Bwana, nikoje mbele zako, jua vema Bwana, wanijua vema,
wanijua, vema Bwana, nikoje mbele Yesu wanijua, vema Bwana, mimi wanijua,
wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, jua vema Bwana, wanijua vema,
wanijua, vema Bwana, nikoje mbele mimi wanijua, vema Yesu wanijua, vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, jua vema Bwana, wanijua vema, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Inawezekana mama yako anakujua, inawezekana baba yako anakujua, lakini anakujua kwa sehemu tu. Alafu nikwambie, inawezekana kabisa hata wewe mwenyewe haujijui. Narudia, inawezekana hata wewe mwenyewe haujijui, kwa kuwa kuna mambo unayafanya unadhani uko sahihi, lakini hauko sahihi. Kwa kuwa kuna jinsi unavyoenenda ukadhani mwenendo wako ni mzuri, kumbe sio. Kwa kuwa kuna tabia unayo unasema hii ni ya kawaida. Yeye kama maandiko anavyosema, watu wote mataifa wako uchi mbele zake. Anafahamu unachokiwaza, anafahamu hata nia ya moyo wako. Kabla hujatamka, kabla haujatenda, anajua. Yeye ambaye yuko atapata msaada wa Bwana. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa, lakini anayeziungama ni jambo moja. Jambo la pili, na kuziacha atapata rehema. Na niseme wewe ambaye sauti hii imekuja kutoka kwa Bwana, ya kwamba Mungu anapomsamehe mtu dhambi hakumbuki hiyo dhambi, wala hakuna historia tena ya dhambi katika maisha. Katika mahakama za kawaida hakimu anasema umesamehewa, kesi hii umeshinda, unawekwa huru. Lakini viko vitabu, lakini yako madaraja. Kuna siku hakimu anasema huyu aliwahi kushtakiwa hapo, lakini sivyo alivyo Bwana. Akisema amefuta dhambi, hakuna hati ya mashtaka, hakuna jalada, hakuna kumbukumbu inayobaki. Bwana Yesu asifiwe. Unaheri wewe uliyesogea mahali hapa Kwa kuwa akirudi Yesu baada ya dakika 5 zijazo hatakuacha. Kama ilivyokuwa kwa yule mwivi msalabani, yeye hakuwahi kuingia kwenye ibada kanisa lolote lile. Yule mwivi msalabani, jina lake Dismas, yeye hakuwahi kufanya ibada yoyote baada ya kuwa ameokoka. Hakubatizwa. Wakati ule ule alikuwa na Yesu peponi. Wewe ambaye umekuja mahali hapa, tamka maneno haya. Sema, Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu ninakuja mbele zako. Wewe uliye mtakatifu, ninaomba rehema, ninaomba huruma, unisamehe. Kwa jina la Yesu unisamehe. Kwa damu ya Yesu unisamehe. Kwa kuwa mwana wako Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, nami ninaomba sasa, futa dhambi zangu kwa jina la Yesu, katika mawazo yangu, kwa kunena kwangu, kwa kutenda kwangu, kwa damu ya Yesu futa jina langu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha mauti, kwa damu ya Yesu Kristo andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. E Yesu, karibu, tawala maisha yangu. E Yesu, naomba neema ya Roho wako Takatifu atawale maisha yangu na kuniongoza. Kwa imani nimeokoka, kwa imani nimesamehewa dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozijua na nisizozijua, ninazozifahamu na nisizozifahamu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai. Ulimwambia Musa, nenda kwa makutano Israeli, nenda kawaambie watu wangu mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana wa majeshi ni Mungu mtakatifu. Wewe ambaye huchangamani na dhambi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasimama mbele zako Jehova. Damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo inaonena msamaha, inaonena msamaha, inaonena ukombozi, inaonena.